Hivi ndipo mtamwambia ni dhabihu ya Pasaka.
Eh, ndipo mtamwambia Sawa. Hiyo unasikia dhabihu ya Pasaka hiyo. Sasa usijifanye uijui. Pasaka, Musa alivuka bahari. Muhammad, lete Qurani, tusome Qurani. Muhammad alikuwa na ndevu nyingi. Mimi sijasoma Qurani wala sijataja ndevu za Muhammad hapa. Biblia hapa ndo nasoma. Twende.
Ndipo mtawaambia ni dhabihu ya Pasaka ya Bwana, kwa kuwa alipita juu ya nyumba za wana wa Israeli.
Safi. Usivute maneno mwalimu, soma haraka haraka.
Kwa kuwa alipita juu ya nyumba ya wana wa Israeli huko Misri, hapo alipowapiga Wamisri, akaziokoa nyumba zetu.
Sawa. Sawa.
Hao watu wakainama vichwa na kusujudu.
Sasa utakuja kusujudu, kulala usingizi kwa tumbo, kusujudu sijui kukalia, sijui kiupinde upinde. Biblia inasema wakainama vichwa